Shosti Tusemezane.
Na aina tatu za faida. He, mambo leo tunaongelea aina za faida. Kuna profit, kuna normal profit and kuna super normal profit. Sasa nitaziongelea zote kwa makundi hayo matatu. Ya kwanza tumesema profit. Mfano umenunua bidhaa yako 2,000 ukaja ukaiuza 3,000 ukapata 1,000, that is profit. Sawa. Normal profit ni ile profit ambayo unaweza ukaidouble. Umenunua kitu 2,000 ukaja kuuza 4,000, that is normal profit. Sawa. Super normal profit, umenunua kitu 2,000 ukaja kukiuza 10,000, that is super normal profit. Yes, najua hapo akili yako umeanza kuwaza wale wanaonunua vitu China wanakuja wanapata super normal profit. Yes, wanapata super normal profit kwa sababu wananunua vitu bei rahisi, wanakuja huko kutuuzia kutokana na bei na tunasema wanakuja kutuuzia sisi kutokana na uchumi wetu ulivyo. Kwa kama kule kitu amekinunua shilingi 5,000 amekuja huku kuuzia 30,000, akitoa gharama zake za kila kitu I mean gharama za usafiri ina cost only shilingi 10,000, then akauza 30,000 akapata 20,000, 20,000 super normal profit. Lakini sasa muda mwingi super normal profit ni biashara ambazo zinaendaga na zinaisha, kwa sababu unauza vitu bei gharama sana, mteja anakuja mara moja tu alafu arudi tena. Asilimia kubwa ya super normal profit businesses. Lakini asilimia kubwa ya biashara ambao wanapata normal profit ni watu ambao wana sustain mzigo wao kutoka kila mara kwa mara. Sawa, mfano wewe una biashara yako, tuseme tu biashara ambazo watu tunaozijua wafanyabiashara wakubwa wanaendelea kusustain kwa sababu wanapata normal profit. Anakuuzia kitu 500, anakuuzia kitu 1,000, anakuuzia yeye, anaweza akawa anapata shilingi 200 tu kwenye ile kitu, lakini 200 zake ni nyingi na ana uhakika kuipata kila siku. Kwa hiyo kama unataka sustainability ya biashara, unaweza ukawa na normal profit. Sawa. Super normal profit inawakosti watu wengi sana, na ndio maana mnabaki na stock nyingi sana kwenye maduka yenu, kwa sababu unakuwa unanunua kitu unategemea kuweka bidhaa kubwa, I mean bei kubwa, alafu watu hawanunui, au watu wananunua mara moja tu arudi tena. Mara ngapi umeingia kwenye duka ukanunua kitu 70,000 na hukuwahi kurudi tena, kwa sababu kuna sehemu kitu hicho hicho kinauzwa shilingi 40,000, quality hiyo hiyo, au kinauzwa 25,000. Kuna maduka yako location fulani yanauza vitu gharama sana, wana haki ya kuuza gharama. I don't judge kuhusu gharama zao, lakini muda mwingine ile gharama wanaweka, kuna vitu vingi. Kuna wengine watakwambia kwa sababu ya maendesho ya biashara ni makubwa na kadhalika, lakini kwa mteja wa kawaida anaona kabisa umeweka bei kubwa for the sake of wewe kupata faida. So ili kusustain kwenye biashara yako, hakikisha unapata a normal profit ambayo itaendelea kurun biashara yako na kufanya wateja wako warudi mara kwa mara, kwa sababu sustainability ni uhimili wa biashara yako, ni pale ambapo biashara yako mteja anaweza kurudi zaidi ya mara moja na kuendelea kuwa mteja na kurifaa wateja wengine. Huo ndio muhimili wa biashara yako. Sasa wewe mteja, wewe mfanya biashara, hebu jipime, unataka super profit ambayo watu hawatarudi au unataka normal profit ambayo watu watakuwa wanarudi time to time? Kila la heri mfanya biashara mwenzangu.